Kwa majina naitwa Stefano Munongo, niko baba batoto kenda na mke mwa mzuri sana ambaye Mungu amenipatia. Niko evangeliste international kulingana na vile Mungu ameniwezesha. Nimezaliwa mwaka 1962. Sikupata neema ya kuona babangu sababu nilibakia na mamangu, lakini naweza kukumbuka kitu kilitesa maisha yangu ilikuwa ni kuvunjika moyo na kukata tamaa, sababu nimezaliwa katika jamaa maskini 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 kabisa, na kusudi mamangu atukomalishe, alitukomalisha kwa shida sana. Mi mwenyewe sikuweza kusoma sababu nilikosa mtu wa kunisukuma. Si kwamba nilikosa akili, lakini nilikosa mtu wa kunisukuma. Mwaka 75, mwaka 1975 nilikuwa kusomo la tano la chini, nikashindwa kuendelea na masomo sababu ya umaskini ilikuwa nyumbani kwetu. Nikaamua kuacha masomo, nikaanza kuwa naenda kulogota vyakula kuyalala ya universite ya Isteme. Kwenda kulogota vyakula kuyalala Isteme, nikaamua kuhamia musoko kwa nalogota maganda bitika kusudi nikule nisibishe stoma. Mwisho nikaamua kuacha masomo, nikahamia musoko, nikakuwa maibobo, nikaanza lala musoko, nikakomalia musoko. Mwisho kukomalia musoko, nikaanza vuta bangi, nikaanza vuta na essence. Maisha ikavunjika, maisha ikachoka, nikakata tamaa juu ya deception. Mwaliko komalia musoko, nikajipatia jina ya Dragon, nikakuwa mwizi, nikaanza kuibisha, nikakuwa mwizi wa kuiba na silaha. Nikakuwa na grupe ya bamwizi nilikuwa naiba nabo, balikuwa naitwa Trio Majesi. Nikafungwa, serikali kanihukumu, nikafungwa, lakini Mungu hakutaka nikufe. Kwa yale yote, Mungu wa mbinguni mwenye anahurumiaka, Mungu wa mbinguni mwenye upendo, makati dunia ilinichoka, makati serikali inanichoka, makati watu walinichoka, Mungu wa mbinguni akanipenda. Akaandaa mkutano mkubwa wa gharama pamoja na Evangelist Reinhard Bonnke pale ni mwaka 1989. Nikiingia mwale mkutano, nikampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Tangia ile siku Yesu akaingia katika maisha yangu, akabadilisha kila kitu, akanifanya nikuwe jinsi unavyoniona leo, na matumaini makubwa niliyo nayo kwamba nakwenda mbinguni, duniani si kwetu, kwetu ni mbinguni. Ukweli ni kwamba dunia mzima, nasema tena dunia mzima iko Rwanda, sababu Mungu amenipa neema ya kutembea kidogo mwa Afrika kuhubiri Injili. Dunia mzima iko inatafuta kitu kinaitwa uamsho, na ile uamsho iko, siwezi kusema kama tunaingoya, nasema uamsho iko sababu kuna kiu ya neno la Mungu, kuna njaa ya neno la Mungu na wahubiri wako, na uamsho iko inakuya. Bakristu banaomba, Bakristu banafunga, Bakristu banajitoa, Bakristu banafanya kazi ya Mungu. Uamsho iko kila mahali, na inawezekana kuna kitu kenye Mungu atafanya mwa hii uamsho. Sasa kile kitu mimi ninaweza kuwa sikijue, lakini kulingana na vile mimi naona Wakristo wanajitoa, wahubiri wanajitoa, neno la Mungu linahubiriwa, kuna kitu kenye kitafanyika mwa hii uamsho yenye iko leo.